Baraza la Mitihani la Tanzania pamoja na majukumu mengine kwa mujibu wa sheria iliyoundwa Baraza la Mitihani, ina jukumu la kuhakikisha kwamba mitihani na pimaji zote za kitaifa zinasahihishwa kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Ili kuweza kukamilisha jukumu hilo au wajibu huu ambao Baraza la Mitihani limepewa, Baraza la Mitihani huteua watahini au walimu ambao wanahusika katika usahihishaji wa mitihani na pimaji za kitaifa. Watahini wanaoteuliwa ni walimu ambao wanafundisha katika ngazi husika ya elimu. Kwa mfano, katika usahihishaji wa kidato cha nne, walimu wanaotumika ni wanaofundisha masomo husika katika ngazi hiyo, lakini wanatakiwa kuwa na sifa za kielimu, ambayo sifa inatakiwa kuwa ni diploma ya ualimu. Hiyo ni sifa ya chini kabisa katika usahihishaji wa mitihani ya kidato cha nne. Lakini katika sifa ya kidato cha sita mwalimu anatakiwa kuwa na degree ya ualimu. Na ili mwalimu aweze kuelewa vizuri mwongozo wa usahihishaji kwa taratibu za Baraza la Mitihani, mwalimu anatakiwa kujadili mwongozo wa swali moja tu alilopangiwa kusahihisha. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwamba mwalimu anatakiwa kusahihisha swali moja tu kwenye skripti ya mwanafunzi, na hilo swali ndilo atakalolitumia katika wakati wa kujadili mwongozo wa usahihishaji. Lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba msahihishaji wa swali husika, kwa vile anasahihisha swali moja, anajadili mwongozo, lakini anaweza kuelewa kwa kina. Badala ya kusahihisha maswali mengi, anauelewa kwa kina, anaelewa matakwa ya swali, majibu ya swali husika, lakini na alama zinazostahili kulingana na matakwa ya swali husika. Kwa hiyo baada ya kujadili hiyo miongozo na kufanya usahihishaji wa majaribio ambao wanaofanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka tunajiridhisha kwamba wote wamekuwa na uelewa wa swali analotakiwa kusahihisha, wanaruhusiwa sasa kusahihisha skripti ya mwanafunzi. Lakini wakati huu wanapokuwa na majadiliano, baraza tunakuwa tumewapa identifying initials, kama tunawapa initials ambazo zinaendana na majina yao na tunaziweka kwenye system ya kompyuta ili kuweza kujua nani alihusika kusahihisha swali gani. Kwa hiyo kila msahihishaji baada ya kusahihisha swali kwa kuzingatia taratibu tunazokuwa tumewaeleza, anatakiwa kuandika initial yake kwenye script ya mwanafunzi. Na hiyo initial ikiandika pale mwisho wa swali husika, anatakiwa anaandika alama mwanafunzi anastahili kupata juu ya script ya mwanafunzi na anaweka initial yake pale kwenye script. Kwa hiyo kwa ufupi, script inapokamilika kusahihishwa, kama mtihani husika kulingana na maelekezo ya mtihani, mwanafunzi alitakiwa ajibu maswali 7. Juu ya script tutakuta waliohusika kusahihisha swali hilo ni watahini 7 tofauti. Na usahihishaji unaotumika katika mitihani ya kitaifa ni usahihishaji wa mzunguko, tunasema conveyor belt system, kwamba msahihishaji wa kwanza anasahihisha swali la kwanza, akimaliza nampa mwingine anasahihisha swali la pili, la tatu mpaka mwisho. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anasahihisha kwa jinsi ambavyo tumempangia swali lake, lakini kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wanapata fair marking kwa Kiingereza na kusema kwa na fairness, kwa sababu kama mtahini huyu atasahihisha kwa kuzingatia mwongozo na mwingine, hatutegemei kwamba watahini wote 7 waliotakiwa kusahihisha ile skripti wanaweza wakaenda tofauti na matarajio. Kwa hiyo kwa kuwa na watahini tofauti, wanafunzi wanakuwa wametendewa haki yao. Baada ya usahihishaji kukamilika katika ngazi hiyo, tunakuwa na wahakiki wa usahihishaji. Wahakiki hao kwenye panel tunakuwa na mwenyekiti, tunakuwa na Na viongozi wa vikundi ambao tunawaita group leaders ambao wana lead group ndogo, lakini tunakuwa na wahakiki ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba kila jibu la mwanafunzi limehakikiwa hatua kwa hatua, kuhakikisha kwamba majibu ya mwanafunzi aliyoandika yamekaguliwa, na kama kuna changamoto yoyote inabainishwa, lakini alama za mwanafunzi zimewekwa sawasawa, kama ameweza kupata au ameweza kukosa zimewekwa sawasawa, lakini alama zilizowekwa ndani ya ile script kwenda pale juu ya script zimewekwa sawasawa, na yule aliyesahihisha ameweka inisho yake. Wahakiki hao wakimaliza kucheki kila kitu, wanaweka nao inisho zao kuthibitisha kwamba wamehakiki kile walicho kiona kwa mujibu wa taratibu. Na ikiwa watabaini kwamba kuna dosari, basi wanaweka, tuna vinoti ambavyo vinatumika kwenye usahihishaji, vimewekwa nembo ya baraza, anaandika nini kinatakiwa kufanyika. Kama ni marekebisho yafanyike, anaweka na kinaenda kwa msahihishaji husika. Msahihishaji anafanya marekebisho, na baada ya marekebisho hayo mhakiki anahakiki tena kujiridhisha na marekebisho hayo, tunaridhika kwamba script ya mwanafunzi imetendewa haki. Lakini ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanatendewa haki, tumeweka kanuni kwamba msahihishaji wa shule husika haruhusiwi kusahihisha shule yake. Kwa hiyo hiyo tunaicontrol wakati tunapounda zile paneli za usahihishaji au zile conveyor. Baada ya kujiridhisha kwamba usahihishaji umefanyika vizuri, tunakuwa na kikundi kingine ambacho kiko kwenye database na kimepewa mafunzo na baraza. Na kila wakati wanapokuwa wameenda kwenye vituo vya usahihishaji wanapewa mafunzo tena ya namna ya kuingiza alama za wanafunzi kwenye mifumo yetu ya kompyuta. Na hii mifumo inasimamiwa na wataalamu wetu wa mifumo MIT wa TEHAMA, na wanawasimamia kuingiza alama ipasavyo. Alama za wanafunzi kwenye mifumo zinaingizwa kwa vituo, lakini kwa namba zao. Kwa sababu script za wanafunzi haziandikwi majina, zinakuwa na namba tu. Kwa hiyo mwingizaji anaangalia namba ya mwanafunzi na anaingiza kwenye kompyuta. Kila swali alama alizopata mwanafunzi zinaingizwa kwenye mfumo wa kompyuta. Na kama mwanafunzi ni absent kwenye mfumo tunaandika kwamba huyu mwanafunzi hakuhudhuria, kwa hiyo tunaweka absent. Baada ya kuingiza alama hizo, aliyeingiza alama anatakiwa kucommand, kutoa taarifa ya kituo husika na kusign, kueleza kwamba yeye ndiye aliyehusika katika kuingiza alama hizo. Lakini kuhakikisha kwamba haki inatendeka, ile taarifa iliyotolewa kwenye mfumo wa kompyuta inafanyiwa uhakiki tena. Inafanyiwa uhakiki kwa kutumia script ya mwanafunzi ambayo imetumika kuingiza zile alama kwenye kompyuta. Kwa hiyo mhakiki anaangalia swali la kwanza, mwanafunzi amepata alama gani, ndio zilizoko kwenye printout, swali la pili mpaka swali la mwisho. Akiridhika kwamba yako sawa, basi na yeye kwa kituo kizima atasign kujiridhisha kwamba imefanyika vizuri. Na baada ya hapo tunaweka nyaraka zote kama kumbukumbu, na zile taarifa za vituo husika zinakuwa zimeingia kwenye database ya baraza. Na kwa vile tunasahihisha kituo kwa kituo, wataalamu wetu wa IT wanaunga taarifa za mwanafunzi kwenye database na kuweza kufanya uchambuzi ili kuweza kutoa matokeo